Sheria ni kama shoka,Lazima itumike. Kama sheria haitumiki haina maana. Sheria inayokataa watoto wa kike wasipigwe mimba ipo. Problem nini? Haitumiki. Kama hatutasimamia sheria hapa, muwe na hakika hapa, mnaweza mkakaa na sheria hapa akasema this is a very brilliant idea, lakini irrelevant. Watu wanapigwa mimba, hakuna mtu anasimamia sheria. Kwa hiyo nataka wote tunaotoka hapa tuseme kwamba kutembea na mtoto wa shule, kumnyima nafasi ya kusoma shuleni ni vibaya. Na ukiona kwa mtu anataka kuleta michezo ya namna ile kabla uharibifu haujatokea, mumgombeze. Mumgombeze. Jamii iliyopiga hatua, inayojua inafanya nini, inafanya mambo yake kwa mpangilio, mambo yake kwa utaratibu, mambo yake kwa kanuni, mambo yake kwa sheria. Hamwezi tu mkakaa hapa watu wanakwenda kama vile ng'ombe. Tena ng'ombe tena anatiza. Mi baba askofu, ng'ombe huwa hampandi jike wakati wowote, atampanda jike wakati akiwa kwenye hiti. Hapa kwetu jamaa kinapanda katoto kadogo, baba zima. Ng'ombe anapiga kwenye bulu. Ukiona amenyanyua ile trumpet yake tap namna hiyo, anajua hii tayari ndio anakwenda. Yeye anakwenda kwa ajili ya reproduction. Sasa binadamu amekwenda kule, ameingia kwenye vitu vingine havifai kusema mbele ya wananchi hapa na watoto wanatusikiliza hapa. Havifai. Lazima wabunge wetu tuwashukuru kwamba mmekwenda kutengeneza ile sheria kama ilivyoelezwa hapa, imekaa vizuri. Mimi nifikiri nieleze kidogo hili jambo, na kwamba kwetu sisi wakuu wangu wa wilaya wana maelekezo. Hii vita tunapambana nayo. Najua kuna watu ambao wamekimbia hapa mpaka sasa hivi tulipokuwa tunazungumza na Mama Susan Nusu, nilipoambia anakuja hapa, 75% ya watoto wote ambao walikuwa watoro wamerudi shuleni. 75%. Haya tunajiuliza hao wengine wamekwenda wapi? Jamii yetu wengine, viongozi wetu mliokuja hapa, wengine ni wafugaji, wengine ni wachungaji. Na jamii za kifugaji na kichungaji, baba askofu una uzoefu mkubwa. Pakiisha majani hapa na maji ya kunywa hapa, wakihama wanahama na familia yote. Tunahisi kwamba huende ikawa kuna watoto ambao rekodi zinaonyesha kwamba ni watoro, lakini huende ikawa wamefuatana na wazazi wao kwa ajili ya kwenda katika maeneo mengine ambao watakuwa. Sasa hii ni hypothetical, ni jambo ambalo tutalifanyia uchunguzi. Lakini nakumbuka mbunge siku moja uliwahi kusema hicho kitu. Baadaye nilikuja kurealize kwamba ulikuwa na point. Nikawa mimi nilionekana kama vile na nani. Baadaye nilikuja kwa sababu kusema kitu wewe ni mtu mkubwa, mimi siwezi kulipuza jambo lako, nikafanya. Tukaanza kuona kwamba mbona tunapata shida hawa watoto sasa hatuwaoni. Kuna dalili kwamba huenda ikawa takwimu zetu zilikuwa si sahihi kiasi hicho tulichosema. Lakini ni kweli kwamba utoro ulikuwepo na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu yalitekelezwa. Sasa tunafanya nini? Tunachofanya ni kwamba kwa ajili ya kukabiliana na hiyo 25% ambayo imebakia hapa, tumeongeza katika orodha yetu watu wa kusukuma ndani. Wanakamatwa wale wana ubobo wote, wale wakina shangaza wanabeba masanduku, wale wanaokwenda na nini. Na sasa hivi tumeongeza katika kundi letu, tumeongeza na jirani. Na jirani naye tutamkamata. Hakuna ndoo itafungwa hapa alafu jirani asiwe anajua kwamba kuna ndoo imefungwa hapa. Hakuna mtoto atauza vitumbua hapa alafu jirani asijue kwamba kuna mtoto anauza vitumbua hapa ambaye ni mtoto wa shule. Hakuna mtu atauza samaki wa kukaanga hapa jirani asijue kwamba kuna mtoto wa shule anauza vitumbua samaki wa kukaanga hapa.